Uliwaambia kama wewe ni malaya unazunguka na wanaume wote huko mpaka ndoa imekushinda? Uliwaambia? Nataka kusuluhisha nini sasa? Nenda kusuluhisha.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea.
Safari nyingine hii mpaka hapa Kiembe Samaki Zanzibar. Huyu ameshinda kupitia promotion ya Royal Win Plus inayopatikana kupitia pmbet.co.tz. Bwana Osmond, mambo vipi kwanza?
Safi.
Unaweza ukatuambia wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Kwa hapa Zanzibar najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Sana sana nacheza Sun of Egypt na Book of Wizard sana sana.
Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Cindy, wapi sasa?
Si tumeshamaliza? Mimi naanza kuoga nijiandae siku ya kazi leo, nitakiwa niende kwenye mishemishe zangu.
Acha bana. Sasa hapa sisi tumefanya nini Cindy? Unajua toka tunaanza ili tendo nilikuona kabisa upo out of the mood. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu kukuingiza kwenye mchezo, lakini bado umeniachia mimi mwenyewe ndo nashughulika. Sasa ni mapenzi aina gani ya Cindy? Mi bado sijalizika kabisa kabisa.
He, wewe. Wewe unataka kukeshea hapa? Au tuseme kwamba hiki ni chakula ushibia hapa hapa, unenepe siku hiyo hiyo? Ah, sio maisha haya. Kwanza hichi kitu ni starehe tu, mtu unafanya mara moja unatoka na kuendelea na shughuli zako. Sio ndo mkae mkamiane mshindie. Kama nilivyokuambia mimi, nilishakwambia jamani, sina hisia mimi za mapenzi. Yaani hapa yenyewe tu nimejikaza. Na ndio maana uko unaniona na kufanya kitu chochote yani nashindwa, yani basi tu. Vile umejituma, umejitoa, umeonyesha kweli una nia. Na mimi kama mtoto wa kike nikasema ah, acha tu nimpe nimridhishe. Lakini wewe naona sasa ndugu yangu ndio unataka ufanye sasa sijui. Mimi mwenyewe kama hivyo nishachoka. Eh? Yaani hapa yenyewe najutia. Kwa sababu yani hiki kitu hata sikufanya yani eti nimefanya nimelizika kwenye nafsi yangu. Sijalizika, nimefanya tu kukuridhisha wewe. Kwa kama nilivyokuambia, hayo ndio maisha yangu. Mimi sina hisia zozote. Ukiweza kubaki univumilie kwa hii hali nilionayo na kuruhusu. Unaona uwezi, my dear. Na kuruhusu kabisa, tafuta mwanamke mwingine. Nina kazi nyingi za kufanya. Acha mimi nijiandae, nianze kwenye mishemishe zingine.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege
Ah, mama.
Hey.
Karibu sana.
Asante.
ningeruka thamani ya utu wangu.
Jamani, hatimaye leo nimewakuta. Mwenzio yuko wapi?
Wife alikuwa ndani.
Mama, karibu.
Asante. Maana nimekanyagia hapa almost 3 days.
I see.
Hakuna kitu. Sana sisi ni majirani, inabidi tuachiane mawasiliano leo.
Kabisa.
Kwa sababu haiwezekani majirani jamani. Mimi bwana nimekuja na shughuli ya mwanangu.
I see.
Namkumbuka yule binti yangu alikuwa anasoma chuo? Yeah, ndo anaolewa.
Hongera sana mama.
Asante. Kwa hiyo nimewaleteni kadi ya mwaliko. Kwa hiyo kadi hapa. Dabo. Wewe na mumeo. Sawa.
Asante.
Yaani nimefurahi sana wanangu. Unajua niwaambie nini? Nyinyi ni mfano wa kuigwa. Hapa mtaani mmekuwa gumzo. Unajua kwa sababu gani? Mmeoana muda mfupi mno, lakini mna maendeleo makubwa sana. Na yote inaletwa kwa ajili ya nini?
Amani mliokuwa nayo ndani ya nyumba. Unajua sisi watu wazima tunajua. Yaani nyumba yoyote yenye amani lazima iwe na maendeleo. Hebu waone na vile visura vyao. Wanavyotabasamu. Yaani mnapendeza, ni mimi nawapenda wanangu hamjui tu. Yaani nilisema leo nikiwakosa tu naweza hata nikalia, maana sina hata mawasiliano. Sasa mimi nataka niwape usia. Hivi mnavyopendana msiache. Mpendane hivi hivi, walimwengu wazidi kuulizana. Na kitu kingine niwaambie nini wanangu? Hiyo siku mtakayokuja kwenye shughuli ya mtoto wangu, nitataka mumpe neno. Lazima mumpe neno, kwa sababu si kwa mapenzi haya, si kwa maisha haya. Inabidi mumuhusie mdogo wenu. Sawa wanangu? Karibuni sana. Yaani nyie majirani alafu ni watoto wangu. Muwahi mapema siku hiyo. Ehe, niwakabidhi majukumu, sawa?
Asante sana mama.
Haya, mimi nawaacha basi jamani.
Aya, haina shida, karibu sana mama.
Haya, haya.
Aya, sasa mama. Mimi sikutoi. Si unaona kabisa tunajiandaa twende kazini.
Hata usijali, alafu nataka umshughulikie baby. Haya jamani, kwaherini.
Karibu sana mama. Haya.
Dunia, ino dunia.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Ndio.
Yaani nilivyokuona mtandaoni hata sijategemea kama utakuwa hivyo hivyo. Maana kuna watu wengine ukiwaona mtandaoni wazuri, kutana nao sasa.
Unajua sisi wanaume tuliokamilika huwa hatuna mambo mengi wala editing yoyote, tuko natural.
Haya, nipe changu kabisa ili mambo yasiwe mengi.
Mbona mapema hivyo mama? Wasiwasi wako nini? Kuja kwanza tuoge, tupate chakula, tukiwepo hapo kwenye bed, kila kitu kinawezekana.
Hapana, yaani mimi mtu nikikutana naye mara ya kwanza lazima nichukue kwanza pesa yangu, mambo mengine ndio yaendelee. Kwa hiyo naomba hela yangu kabisa.
Yaani kabla sijaja kuonana na wewe, nilipita kwanza benki kwa kuhusu pesa usijali.
Mbona mambo yanakuwa mengi kaka? Nimekwambia utaratibu wangu mimi mtu ambaye simjui nachukua kwanza pesa yangu. Kwa hiyo naomba pesa yangu, mambo mengine yaendelee.
Okay, kuhusu pesa hakuna tatizo. Takupatia kabisa mama, sawa? Lakini sijui umebeba kinga kweli?
Hayo mambo ya zana mimi sio jukumu langu kabisa. Hilo ni jukumu lako wewe, na kama mimi nitatoa zana basi hela itaongezeka.
Sawa, basi ngoja nikafate, afu nikija kila kitu kinakuwa sawa.
Sasa muda unaenda kufuata jamani, si ungenipa tu mimi hela yangu ili kama ni kuoga nioge, nijiandae kila kitu kija tumalize au?
Sikia, day one tunaonana hivyo. Nikupe kila kitu. Subiri kwanza nije. Wewe haraka ya nini? Usijali, nakuja na hela. Utapata mama, utakula, utaenjoy. Fly. Sawa? Basi hata nikubusu kidogo tu mpenzi.
Busu tena, busu moja 10,000, kila kitu kinauzwa hapa mjini.
We dada wa moto, kweli watoto wazuri nyie, mtatuua.
Wewe umefuata nini hapa?
Utajua tu ambacho nimekifuata hapa. Leo ndo umejaa kwenye mfumo. Usijifanya kunikimbia, unanitia washikaji. Sasa leo umejaa kwenye mfumo mama. Labda usichokijua tu upande wa Kavumba, pesa yake huwailiwi. Yaani ukila lazima utoe. Labda nikwambie kitu kimoja. Ukisikia jini mahaba ndo mimi sasa. Yaani nikikosa mchana nitakufuata hata ndotoni, lazima kitu changu nipate kama umekula pesa yangu. Mama, pesa bodaboda ni ngumu sana. Sio easy tu kama unavyochukulia wewe. Sawa? Mimi vitangu waishi. Yaani kama nilikukosa kwenye swala la kukupiga na ukala pesa, lazima ulipe. Na kawaida yangu mimi napiga mara hiyo tu, tunamalizana. Kwenye bajeti yangu 50,000 inakuwa imeisha. Sasa leo mama, kwa usalama wako, nipe nipige tumalizane kwa amani.
Hayo wakosha. Hivi kumbe wewe unijui vizuri eh? Advertising niliyokuonyesha siku ile naona hujatosheka, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini wewe mfupi nyundo wewe. Yaani mimi huniwezi kwa lolote lile. Na cha kunifanya huna. Yaani japokuwa ndani tupo wawili mimi na wewe, hata kama nikisema nivue nguo sasa hivi nikae hapa, cha kunifanya huna na hauwezi Kavumba. Nisikilize. Mimi muziki wangu nikiuwasha hapa waga hauzimiki na hauwezi kuzima. Kama wewe mtoto wa mjini, mimi mwenyewe mtoto wa mjini vile vile. Yaani unavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo. Sijui unanielewa? Na usije ukaniona mimi mtoto wa kike ukanichukulia easy, ukanichukulia poa. Oya, ni mwenyewe jini. Yaani nina muonekano wa kike ila nina roho ya kiume. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo unavyotaka nataka. Sasa kama wewe ni mwanaume leo nionyeshe wanaume wako humu ndani tukiwa wawili.
Wewe mwanamke unajeuri sana. Unavimba, unaongea sana. Uamini mwanaume. Alafu nikwambie mimi sijaja mjini jana. Kitambo hapa mjini, sawa? Yaani leo lazima unipe nipige. Sawa? Gharama yangu 50,000 umeshakula. Leo guest 15,000. Huyu bwana aliyekuja humu ni mchongo wangu mimi 30,000 45. Kwa hiyo nakimbilia kama laki hivi. Na nimeshapanga kabisa ikifika 300,000, endapo kinisumbua sumbua sana, 300,000 kitimia unakuwa mke. Utake usitake. Sasa nikwambie tu, sina discussion nyingine na wewe. Kama wewe una sura ya kiume, sijui una macho ya kike, mimi hapa lazima unipe nipige, hakuna discussion. Wewe kumbe unijui vizuri vizuri, si ndio? Nakwambia hivi, hapa lazima unipe, lazima utoe. Sawa?
Nakwambiaje sikupi na
Wewe vizuri.
nakwambiaje hunipi cha kunifanya
Wewe unielewe, si ndio? Nakwambia vizuri.
msaada nitakuua hapo.
Au lazima utoe.
Unatafuta kifo eh? Msaada!
Nyie vipi?
Pumbavu.
Kuna nini?
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko,
Lazima utoe. Labda nife.
wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Karibu sana.
Asante. Nakupigia simu zangu upokei.
Kweli kuna muda alikuwa niko tight sana. Hivi yenyewe ndo nimerudi hapa nimeanza kuiboost boost kidogo.
Sawa. Shemeji amekuja hospitali, hali yake ikiwa sio nzuri, lakini nimejaribu kufanya vipimo ili kujua tatizo liko wapi. Nimeweza kubaini kuwa ana upungufu kidogo wa damu. Kwa hiyo Tumemwekea drip, lakini sasa hivi kidogo anaendelea vizuri. Na tukaona kwamba ni bora tumlete kwa sababu asingeweza kufika hapa peke yake. Sasa kikubwa ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa muangalie sana, hatakiwi kutoka ndani ya siku mbili hizi. Yaani asitoke kwenda popote, hata kama ni kazini. Kwa hiyo muangalie ndani ya siku mbili hizi hali yake jinsi itakavyokuwa, ndio anaweza akatoka.
Okay.
Na kingine, unaweza hata ukamwandalia uji ili aweze kunywa, aweze kuongeza nguvu katika mwili wake.
Sawa. Haina shida ndugu yangu. Nashukuru sana. Hapa kashafika, kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa, sisi ngoja tukuache.
Ah, sawa. Karibuni sana bwana.
Ah, asante.
Asanteni pia. Ah.
Pole. Kaka sawa.
Ah, karibu sana jamani.
Asante sana. Manyanya, naomba nisaidie maji ya kunywa. Manyanya, nisaidie maji.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
Za ndani kwa ndani natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba wazangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa mo.